Darwin Núñez ambaye ametajwa kuwa ni mrithi wa mchezaji Sadio Mane katika klabu ya Liverpool anaonekana kama ni anaanza kutia wasiwasi hivi na kuweka roho za mashabiki wa Liverpool juu, na hii ni mara baada ya yeye kutoonyesha kiwango ambacho kimekuwa kikitarajiwa na tena kilikuwa kikusudiwa pengine labda kukizidi kiwango cha Sadio Mane, ama labda pengine angalau hata kulingana naye, ama labda pengine angalau hata kulingana naye. Na hii inakuja mara baada ya kucheza michezo mitatu ya pre-season, yani maandalizi ya msimu mpya ambao utaanza hivi karibuni, kutoonyesha makali na sana sana akionekana kukosa magoli na hata mengine pia kujikuta anayaokoa badala ya kufunga. Kuna video moja pia ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii na imewekwa kama utani hivi, ikimuonesha imepigwa cross alafu yeye badala ya kufunga akiwa katika position nzuri, badala yake akajikuta amepiga mpira mithili ya beki ambaye tena anaokoa. Sasa ni moja kati ya mambo ambayo yameanza kuwasumbua vichwa mashabiki wa klabu ya Liverpool kuhusiana na huyu mchezaji raia wa Uruguay ambaye msimu huu hapa amesajiliwa kutoka katika klabu ya Benfica. Wengi wakijiuliza hasa, bane, yaliyomo yamo ama tumepigwa? Lakini hata hivyo wengine nao wanaendelea kujipa moyo wakisema hapana bwana, huu ni mwanzo na yeye ni mchezaji mzuri katika wachezaji wazuri, na hivyo pengine aendelee kuvumiliwa hivi ili aendane na mfumo wa timu ya Liverpool, lakini pia mfumo wa kocha wa Liverpool, na baadaye atakuja kufanya vizuri zaidi. Umepata nafasi ya kumshuhudia ama kumuona bwana Núñez katika baadhi ya mechi ambazo amekwisha kuzicheza na kuonekana akiwa hafanyi vizuri. Unaweza ukaweka komenti yako na wewe pia ukatufahamisha kuhusiana na usajili huu ambao umefanywa na klabu ya Liverpool kwa ajili ya kuziba pengo la mchezaji Sadio Mane.